Kwa hiyo niulize swali, inawezekana dunia ikawa na pendo la unafiki? Kwa hiyo ni vizuri kutofautisha pendo na pendo, si ndio? Ya, pendo likawa la unafiki. Halo, ndio maana juzi niliwaambia ukitaka kutafsiri upendo usichukue general meaning ya upendo wa kidunia. Siku hizi kusikiza nyimbo za vijana ambao watoto wanasikiza shuleni na wanaimba ambao kwenye graduation, nyimbo za mapenzi, lakini wanaimba wewe nitumie secular, maana ile nyingine inanipotea. Wanaimba nyimbo za ajabu kweli ukisikiliza. Nimewahi kusikia mmoja, nikaangalia nani ya graduation, nikakaa pale nasikiliza, Mzazi unasikiliza, unakagua nyimbo za watoto. Unasikia "I like your body." Ha. Watoto wa chekechea wanaanza kuimba "I like your body." Unasikitika? I like your body kabisa, wanacheza eh. Watachaje kuwa wahuni yani, kwa mfano wajikute tu. Ni ngumu kuacha kuwa muhuni. Unajua kuna vitu ni vigumu eh? Niwahi kuangalia article moja ya wanafunzi, ni article ilikuwa ni kitangazo, wameandika wanafunzi wamehusiana shuleni kwenye graduation, wazazi wanakuja ku exchange mahari kwenye graduation. Shida yenyewe zilipendwa kama nyewe hamjui kabisa. Yani kwenye graduation unaambiwa Shemtuhu, yule kijana wako ana mtu wake huku, ukija uje kuongea na baba yake na mtoto wake na baba yake na huyo msichana. Kwa wewe unaenda umeandaa na makubaliano ya mahari. Kwa unaweza ukatoka pale mkafunga na harusi hapo shuleni. Uhuru kamili uko ndani ya Yesu Kristo. Uhuru mwingine wa kidunia ni uhuru ulioharibika. Sasa unaona changamoto tuko wapi jamani? Upendo. Kwa upendo linaweza likawa la kidunia alafu kafikiri ila kimungu. Unajua, kwa mfano leo watu wengi hawawezi kutofautisha love and lust. Eh? Kwa mfano vijana ambao wako single leo, kipimo cha mtu kwamba anakupenda ni nini? Umewahi kusikia mtu anamwambia mwingine kama unanipenda nipe? Sasa is that love basically? Au hamjawahi kuambiwa? Najifanya kuna viuzi mmeruka. Haujawahi kusikia siuziwi mbuzi kwenye gunia? Dada moja aliniuliza juzi swali, anasema mtumishi, hizi changamoto zimetoka wapi za vijana? Hawakuleteagi? Nasema JFG wanileteagi. Kwa nini hamniletei? Au hamna? Hamjakutana naye? Basi mko vizuri. Akasema mtu amemwambia wanataka kuoana, anamwambia siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Ndo wanakaribia kuvunja kwa sababu ndo maneno yanayoendelea. Siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Nikamuuliza kwanza, we ni mbuzi? Nikamuuliza, we una gunia? Nasema mwambie aache kutukana. Namba 2, piga chini. Lakini mtumishi ananispoil. Yes, he will spoil you more. Ingia ndani uone, utaamini. Sio spoil tu, kudestroy. Mbuzi kwenye gunia. Na dada unakaa kabisa, siwezi kuziwa mbuzi kwenye gunia. Hata kama nina hau, nitaitafsiri kawaida. Kwa nini utumie na hau kama hiyo? Siwezi kuziwa mbuzi kwenye gunia. Really? Na unasikiliza tu usema, lakini Bwana ataenda kumbadilisha. Unataka Bwana akuonyeshe nini? Sema, Bwana nionyeshe kama sahihi. Bwana.
Kwani nyewe bwana mnajua anaongeaje yani? Yaani
Huyo sio mwanaume sahi.
Ndio unajua. Eti jamani. Unajuaje kama ni sahihi? Sema, Bwana nionyeshe kama ni sahihi nitapambana naye mpaka mwisho. Kashapita mbuzi kwenye gunia. Sasa nionyeshe kama ni sahihi. Hivi jamani, ngoja niwaambie watu vitu vingine ambavyo tunapeleka kwenye maombi ni kwamba tunajua ukweli ila tunataka kumshika Bwana mkono. Kubali basi. Kubali basi. Unaona eh? Kwa hiyo unaona mtu anapeleka jambo kwenye maombi lakini lengo ni kwenda kufanya nini? Ni kwamba anaenda kumwambia Mungu, najua mpango wako ila tucheze kamari. Haleluya. Umepewa dili. Apostle Shemeji asimamia kanisa la Sinza. Kuna dili imetokea Mbeya. Sawa. Na plan kabisa umeongea na Mungu, you have 12 years hapa Dar es Salaam. Alafu ikaja na mtu anakupa dili. Kuna kazi ya bilioni 200 iko Mbeya. Kila mwezi tutakuwa nalipwa milioni 20. Basi ngoja. Sawa. Ngoja kwanza nitakujibu kwenda. Mungu ngoja tuongee kwanza. Ngoja tutumie hekima kidogo hapa. Unamwambia Mungu mtumie hekima, sawa? Tutumie hekima kidogo. Kweli nilisema, lakini nikipata hiyo milioni 20, I can do more of your work. Tafungua makanisa mengi mjini hapa. Unaona? Unajua kabisa hii haiko sawa, lakini sasa nataka kufanya nini? Kumkunja Mungu mkono, yani na unajua kabisa ulipokuja sema Bwana ameniita Dar es Salaam na miaka 12 siondoki hapa. Na wakatangazia na mimi. Sasa kuna hekima tu, unajua kuna vitu vingine labda tutumie hekima. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaitwa hekima, actually sio hekima. Kwa dada ameambiwa tumia hekima, usije ukaachana na mtu kisha tu ile, kwani akitembea atafanyeje? Si mara moja tu, by the way. Si anataka kuprove. Tumia hekima dada, usije ukaacha. Tumia nini? Hata Mungu mwenyewe anajua hiyo ni nini. Hiyo sio hekima, huo ni sio upuuzi, ni upumbavu. Bwana asifiwe. Na usikubali kuwa mpumbavu. Haleluya. Usikubali kuwa mpumbavu. Kwa kuna vitu vingine unaona kabisa hii haiko sawa. Haiko sawa. Haiko sawa. Bwana asifiwe. Ebeneza ni mchungaji. Hapa amepata kazi ambayo anatakiwa akae ofisini saa 1 mpaka saa 4 usiku kila siku. Sawa? Yes, ana uhitaji wa hela. Hiyo kazi kila mwisho wa wiki, Jumapili asubuhi akicheki ATM milioni 10 inasoma. Kwa hiyo anasemaje? Baba, nina mpango hapa, najua mimi ni mchungaji, najua kabisa, najua. Lakini sasa nataka tuweke tu mambo sawa hapa ili niwe nawapa watu wengine kazi zangu wazifanye. Ndio shapotea. Sasa kwani uchungaji ni kuwapa watu wengine kazi au kufanya kazi ya kichungaji? Ebeneza ikitokea unafanyaje? Unamuomba Bwana. Unakaa magotini. Unajua unafunga siku 3 ukitafuta sauti ambayo unaijua. Unatafuta kusikia, hapo unatafuta kuto kusikia kwa sababu kuna sauti unaisikia ambayo inakwambia hii sio sawa, alafu unaingia magotini. Kumfanya nini? You are praying to make yourself dull, not to make yourself hear. Yaani unaomba ili usisikie unachokisikia ambacho ni sahihi. Kwa kuna maombi mengine ni ya kuacha. Kuna dada mmoja zamani nilikuwa namtegemea, namwangalia kabla neema hajaja. Kabla sijapata neema ya Mungu. Nilikuwa namtazamia. Alafu kuna siku tu nikamuuliza swali. I say, unajua mimi napenda mambo ya huduma, mimi napenda sana, yani mikesha kwa sana. Anasema ya. Mambo mimi sio type hiyo. Mimi mambo ya kesha kesha usiku sio mambo yangu. Sasa tu. Kwa hiyo nikienda inakuwaje? Utaenda tu mwenyewe mimi. Au nijui vizuri. Hizo hapo. Kuna kitu kinaitwa block. Unaijua wewe? Una block unaiwasha Jumapili.
Hapa nilikutafuta sana upatikane. Sasa kwa kweli nilikuwa sipatikani, nilikuwa na mambo ya Mungu. Yale si ndio yakubali. Sasa naomba umezidisha kwenye haya mambo yako ya Mungu mpaka upatikane sasa. Wiki ya tatu. Ihitaji maombi, sikuomba hata Baba, tazama. Tazama hali hii. Fungua macho Baba. Hebu nionyeshe namna ya kufanya. Nifundishe namna ya kumkonvince akupende. Mungu mfundishe mtu akukonvince. Kuokoka yenyewe ni persuasion. Una present mtu akubali. Na anaweza akapresent, umepanga maneno akapiga chini. Chini kabisa. Nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja, hizi shuhuda nzuri sana. Shuhuda mmoja, dada alikuja kambi. Alafu akaenda akamuelezea mchumba wake kwenye mabano, naelezea huko mbele ya safari mchumba maana yake nini. Sawa? Ukiona kwenye mabano maana yake sio definition yangu. Alafu akaenda akamuelezea mambo aliyojifunza kwenye kambi. Sasa ni wewe hapo shemeji. Unamfuatilia. Anadanganya huyo, muongo. Chagua kati aendelee kumfuatilia au tuachane. Bye sasa hizo wadada. Unasemaje? Lakini angalia, tuendelee kidogo. Tuachane taratibu taratibu. Kwa nini useme hivyo? Wala sasa kuacha injili hutaki na kumwacha hutaki. Unajua alifanyaje? Jibu lake litakiwa liweje? Kuna wadada hapa hawawezi kusema hivyo kwa sababu wana visanamu vyao, wamevishikilia, wanatafutia sehemu ya kuangushia meli. Bwana anasema meli ishaanguka. Na kama Mungu aishivyo itaanguka mapema sana. Maana wewe hutaki kusukuma, hakika kuna msukumo unakuja. Wala hautaamini namna itakavyosukumwa. Kwa either utoke mapema au nisukume. Alafu mimi nacheka, alafu niko serious. Okay. Kwa wageni, tulikuwa wapi jamani? Pendo la unafiki eh? Pendo kumbe pana. Tumefika huko kote. Kwa actually you really have to, unatakiwa ujue kudefine mambo kwa kimungu. Maana hata upendo unapokuwa na definition za ajabu. There is a sec, ukisema love duniani ni kitu kingine. Si ndio eh? Ya, mtu akikwambia I love you, usifikiri iko kibiblia. Unasema wow, thank you Jesus kwa pendo la Kristo uliweka ndani ya huyo mtu. Inaweza ikawa kitu cha ajabu. Asante kwa pendo la Kristo uliweka ndani ya huyo mtu. Kumbe napendwa na watu wengi hivi. Sitasema cha pili atakachokisema. Tuendelee kwanza. Sasa pendo la sio na unafiki, lichukieni lilo ovu, mkiambatana na lilo kwa pendo la udugu. Angalia, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. That's love of God. Umeona heshima ndani? Okay. Lazima unipe kabla hatujaoana. Ni heshima. Haiwezi kuwa heshima. Hata lakini unajua kwamba nakupenda sana. Heshima mkiwatanguliza wengine. Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia nani? Bwana. Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Unaona? Hii ni culture ya Christian living. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Umeona kukaribisha wageni? Unaona kukaribisha wageni wakae ndani? No, you are going to spend on them. Hallelujah. Strangers. Kwa kama ambapo Musa alikuwa ameagiza, it was taken through kukaribisha wageni. Waebrania 13 mstari wa 13, Waebrania 13 mstari wa kwanza na wa pili. Unajua background ya Waebrania eh? Waebrania mwanzo, Waebrania 1 mpaka 12 ilikuwa inafunua Kristo, si ndio eh? Ya kutoka kwenye Agano la Kale. Baada ya kumaliza kumfunua Kristo, akaanza kufundisha habari za mwenendo wa mwamini katika sura ya mwisho, sura ya 13. Inaanzaje mstari wa kwanza? Upendano wa ndugu na udumu. Mstari wa pili, msisahau kuwafadhili wageni, kwa maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Ngoja niulize, mwandishi anapoandika haya alikuwa anaandika kwa watu ambao wana background ya Agano la Kale. Okay, nani aliyewakaribisha malaika kwa culture yake ufadhili wageni? Nani? Ibrahim. Bwana asifiwe. Kwa alikuwa anawafundisha mwenendo kutokea kwa nini? Namna Ibrahim alivyopokea wageni. Bwana asifiwe. Kwa tunaweza kujifunza mwenendo wa mwamini kwa kusoma Agano la Kale. Kumbe aliyokuwa anawapokea hawakuwa tu watu wa kawaida, lakini walikuwa ni nini? Angels. Haleluya. Kwa kufadhili na kukaribisha wageni ilikuwa imechukuliwa mpaka kwenye nini? Agano Jipya. Kanisa la kwanza walikuwa na practice na mitume walifundisha kutoa au kusacrifice vitu vyao kwa ajili ya wageni. Twende kwenye waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana huko nyuma ya waraka wa Yuda. Waraka wa tatu wa Yohana, mnakumbuka tulishachambua hii kwenye mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tuanze mstari wa ngapi? 5. Mstari wa 5, Paulo, Yohana anamwambia Gayo maneno haya, mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendea hao ndugu na hao nini? Wageni waliokushuhudia upendo wako. Sema upendo. Upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri kuwasafirisha nani? Wageni, kama ipasavyo kwa Mungu. Mstari wa 7. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Ina maana walihubiri wakarudi mikono mitupu. Anasema no, usiakti kama wao. Wao wasapoti hawa ndugu. Anasema basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Umeona kuwa watendakazi pamoja na kweli ni kuwakaribisha wale ambao ni wageni wanayohudumia kweli ya Injili. Bwana asifiwe. Ni kuwakaribisha hao kwa kuwasupport. Anawaambia wasafirishe na mambo kadhaa anawaelekeza. Tumeshamaliza hiyo eh? Kwa wageni wako mpaka kwa nini? Maagizo ya kanisa la kwanza kwenye nyaraka, si sawa? Bado nini? Maskini. Tuanze na huduma ya Yesu, Yohana 13:29. Maskini namba 3 hiyo, maskini. Tumemaliza wahudumu wa Injili au makuhani, tukaja kwa wageni, twende maskini. Hii inamaliza kabla ya saa 7 kabisa leo. Benedict aniamini kabisa. Mpaka mke wangu amecheka. Hapana, I'm going to prove her wrong. Kwa hili nitashinda. 13:30 ngapi? Yohana 13:29. Umeandika? Mstari 29, kwa maana wengine walidhania kuwa Yuda huchukua mfuko. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama, mbona kama nasoma Kiswahili cha wapi? Niyo hiyo eh? Ah, sawa. Nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Actually hii ilikuwa kuna story iko nyuma hapo, ilikuwa inaendelea. Naomba nianze mstari wa ngapi? 24. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajae? Baada ya kuzungumzia habari za Yesu kusalitiwa. Ali akamwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Akatoelea tonge, akalitoa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua kwa sababu ya kumwambia hivyo, kwa maana wengine walidhania. Unaona sasa, kwa Yesu alipompa tonge akaondoka. Alipoondoka wakafikiri anasema kama kawaida yake, nenda ukanunue vitu au chukua kitu kama nini maskini. Kwa hiyo ilikuwa ni culture kwenye huduma ya Yesu kusapoti nani? Maskini. Imeshaeleweka eh? Sawa, kwa nataka uone kwanza hiyo. Kwa walidhani ya kwamba alikuwa amemwagiza achukue kitu apelekee maskini. Haleluya. Umeona hiyo eh? Warumi 15:26. Warumi 15:26.
Wagalatia 2:10. Warumi 15:26. Umeshafika, tuanze hiyo. 15 ni sura ya pili kutoka mwisho. 15:26. Wow. Umefika? Okay. Nasoma mstari kwanza 25. Ila sasa ninakwenda Yerusalemu nikiwahudumu watakatifu. Mstari 26. Maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo, sema changizo, kwa ajili ya watakatifu huko walio maskini. Okay. Nakumbuka hii issue, kulikuwa na njaa Yerusalemu ambao kanisa la Yerusalemu liliathirika, si ndio? Kwa Paulo alipokuwa anasoma kwenye makanisa mengine, alikuwa anakusanya mahitaji, makanisa yalikuwa anakusanya hela, alafu anapelekea waamini walioko wapi? Yerusalemu, ambao walikuwa maskini. Iko inaendelea, si ndio eh? Wagalatia 2:10. Maagizo ambayo alipewa Paulo na mitume alipoamini na kuanza huduma yake. 2:10. Naomba nisome kuanzia 9. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa ya kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa nini? Wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara, maana yake Wayahudi. 10. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke, nami neno hilo nalikuwa na bidii kufanya nini? Kulifanya. Kwa kwenye huduma ya Paulo alikuwa ana consider waamini waliokuwa hawana uwezo kiuchumi. That has to be mentality ya kila pastor. Wanatakiwa wa-identify wale ambao hawako vizuri kiuchumi. Haleluya. Na Paulo alikuwa anajitahidi kufanya hivyo. Labda tuangalie kwenye Matendo ya Mitume 20. Matendo ya Mitume 20. Paulo alikuwa anajitahidi kufanya hivyo kweli kweli. Pale anaposema sikutamani fedha ya mtu ilikuwa wapi? 33. Tuanze 33, 20:33 eh? Umefika? Matendo ya Mitume 20:33. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Sasa 35. Katika mambo yote nimewaonyesha, sema nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia nani? Wanyonge, na kuwakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Umeona eh? Okay. Wanyonge hapa ni watu gani? Watu wanaonyongwa. Definitely walikuwa wanazungumza na watu gani? Maskini. Sawa eh? Ina make sense? Yes. Hiyo ndio Matendo 20:35. Kwa Paulo alipractice hicho ambacho amezungumza kwenye Matendo kwenye Wagalatia 2:10. Sawa. Okay. Kwa hiyo tumeona aina ya tatu ya watu ambao walikuwa wanatoa zaka wametajwa kwenye nini? Kwenye Agano Jipya. Sawa? Kwenye nyaraka za mitume. Basically tunajua nyaraka ziliandikwa kwa watu gani? Kanisa au waamini. Kwa sawa hilo. Okay, namba ngapi? Namba 4, wajane. Andika wajane. Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza. Hii ni 16 6 mstari wa kwanza. 6 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 6 mstari wa kwanza. Kwa hiyo mitume walikuwa wanakusanya sadaka, mnakumbuka? Yes, lakini sababu yao ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya mahitaji yao. Kwa hiyo walikuwa wanauza vitu vyao, wanaleta miguuni pa mitume. Mnakumbuka maana miguuni pa mitume? Sio hapa. Sio hapa. Sio kwenye kiatu cha mtume. Ilikuwa ni kuweka chini ya mamlaka yao. Mnakumbuka eh? Ili wasaidie nini? Ugawaji, distribution. Kwa hiyo wale waliokuwa na uhitaji. Okay. 6 mstari wa kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, Palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Sema wajane. Hii sio huduma ya maombi, eh? Ilikuwa ni huduma ya mahitaji. Ndio maana walichaguliwa watu 7 pale. Stefano, Filipo, wakina Prokoro na wengine wakachaguliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Wakina Nikanori na Timoni, Parmena na Nikolao. Wote wakachaguliwa watu 7 kusimamia idara ya kuhakikisha walikuwa wanagawa mahitaji kwa waliokuwa na uhitaji. Kwenye listi wametajwa watu gani? Wajane. Mwanzoni kabisa mwa Matendo ya Mitume 6 wajane wametajwa. Mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 9:39 hadi 41 kuna huyo mtu anaitwa Dorcas ambaye alikuwa naye anatengeneza vitu kwa ajili ya wajane. Naomba tusome kidogo hiyo. Nenda 9 mstari wa 39. 9:39. Naomba nisome kuanzia mstari wa 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake maana yake, tafsiri yake ni Dorcas, maana yake paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa. Amejaa nini? Ni muhimu Mkristo kujaa matendo mema, si ndio eh? Yeah, na matendo yake, display yake ya kwanza nini? Utoaji wa sadaka, sio? Yeah. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, akatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. 40. Petro akawatoa nje, akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono, akamwinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane. Umeona watakatifu na wajane? Wajane walikuwa watakatifu ndio, lakini anaongeza kudisplay aina ya watu walikuwa anahudumia. Watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai. Unaona hiyo eh? Unaona kwenye kanisa la kwanza eh? Yes. Angalia kwenye Timotheo wa kwanza 5. Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 5 mstari wa 3. Nitakuwa narukaruka baadhi ya mistari nikuonyeshe kile unachotakiwa kuona. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 3. Okay, tunaweza tukaanza moja, but the whole story. Unajua uzuri wa kuambaamba eh? You don't miss the story. Mzee usimkemee, bali muonye kama baba, na vijana kama ndugu, wanawake wazee kama wamama. Actually, huyu mzee sio mzee wa kanisa. Huyu ni elderly people, mtu aliyekuzidi umri. Kumbuka Timotheo ni kijana eh? Kwa anamwambia namna ya kuapproach wazee kwenye kanisa. Unaweza Mungu akawa amekupa neema, wewe ni kijana, alafu kuna wazee wamekaa chini yako wanajifunza. Unatakiwa uwe makini extra. Akasema mzee usimkemee, bali muonye kama mwambie mwenzako kama baba. Sio kamuonya kama mitume na manabii. Sisi vijana wa leo shakuwa tu mtume, shakuwa nabii, unaanza kuona wazee kama vile umri wako eh? Unampokea mzee kwa sababu wewe ni nini? Mtume au nabii. In fact, jana nilionyesha viongozi, mtume sio jina kubwa. Mtume ni jina humble sana. Mtume neno la Greek apostolos, maana yake a messenger. Kwenye asili walikuwa wanatumia kwa ajili ya wale errand boys, wale vijana wanaotumwa tumwa, ndio maapostolos. Unasema, nenda pale. Hao ndio apostolos, watu wasio na sauti, wasio na maamuzi yao wenyewe. For the apostle, apostle shemeji. Unaanza wewe wa kutumwa tumwa. Haleluya.
Yeah. Ni jina ambalo sio jina lenye sifa sana. Lakini leo ukiitwa apostle. Kuta mtu kwenye daladala ukamwambia naitwa Apostle Shemeji. Apostle na kwenye daladala maana kama apostle ni mtu fulani Mercedes Benz, ndege ya apostle. Bangi mbaya sana. Alafu bangi ya dini ndio mbaya zaidi. Bora hata cha Arusha. Umeona? Lakini apostle nenda si unajua kutumia concordance ya Greek eh? Sasa neno apostle, cheki apostolos. Actually mzizi wake neno apostelo, maana yake to be sent with the orders. Not, he is not a sender. He is the one to be sent. Nani atakiwa nyenyekee pale? Anayetumwa. Yaani actually lugha nzuri ya mtume ni mtumwa au mtumishi. Mitume wako hapa. Ukielewa maana ya jina lako hautakuwa na kiburi. Sasa najua mimi ni mtume hapa. Mimi ndo mtume wa hili kanisa. Humble. Hallelujah. Humble. Standard of humbleness is an apostle. Kama hawezi kuwa humble, sio apostle. Ajui. Hallelujah. Sasa hivi kuna mapambano ya mitume na manabii. Kwa hiyo mitume wanajitahidi tuko juu. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Yesu ndiyo. Unajua hata nabii sio jina zuri pia la kuvutia. Unajua maana ya nabii? Kigiriki, Kiebrania ni neno nabii. Maana yake nini? God's spokesman. Msemaji wa Mungu. Huna cha kusema. Yaani mtume ni heshima, yaani ni humble work. Na nabii ni humble work. Nabii kusoma kwenye Agano la Kale, akimaliza kusema asema Bwana, anakula kona. Kwa nini? Says the Lord. Hana maneno yake. Ni majina makubwa eh? Yeah. Hallelujah. That's why Jesus is called apostle of our faith. Alafu alikufa kwa ajili yetu. Imagine amekufa kwa ajili yako, amekutumikia wewe. That's an apostle of your faith. Amekutumikia wewe, kafa kwa ajili yako. Unajua utumishi wetu kwa Mungu ni kwa sababu alitutumikia. Haleluya. Kufa kwake ni utumishi. Kwenye Wafilipi 2 anasema yeye ile namna ile kuwa sawa na Mungu hakuchukulia kama kitu cha kubebana nacho, bali alinyenyekea na mpaka mauti, mauti ya msalaba. That's apostolic. Hallelujah. Apostolic is to be sent. Una focus kufanya kazi ya Mungu. Ukiitwa apostle, yani Mungu anaweza kuambia nenda sasa hivi Masaini. Unamwambia Neema tufungashe virago, nenda Masaini. You are an errand boy. Mtu ambaye anytime, hey, out. Anasema yes my Lord. Sio nimekuja kuwekeza hapa mjini, siwezi kusogea. Hey, apostle. Anyway. Siku nimeambiwa nikahubiri Umasaini, kakaa mwaka mmoja na nusu. Muulize mke wangu. Sio mchezo. Anasema hivi kweli tumesikia vizuri? Unajua ukiwa umesikia alafu ulichosikia hujakipenda, unauliza hivi kweli nimesikia vizuri? Nenda Duluti kahakikishe. Nenda Duluti, sauti ni ile ile. Mambo ya kumkunja Mungu mkono hata mimi sikuwa nimeacha. Unaenda mzee. Unaenda na ubiri, umeacha vijana mjini, watu wa mabenki na nini, unaanza kukomaa, unakuta watoto ndo wamejaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe, wapo bezi, unaacha bezi, maana bezi haitumiki. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ushushe na wewe sauti. Maana watu kweli kanisa lina watu 100 lakini ni children. You learn humbleness there. Unakuja mwenyewe, ukija mjini unasema jamani, nilijua najua injili. Spend ilikuwa miaka mingapi? Mwaka mmoja na nusu, 2 years. Miaka miwili. Miaka miwili, eh? Miaka miwili najifunza huduma porini. Maana mjini ilikuwa inaniharibu. Porini, you are learning ministry porini. Nilipotoka kusema nikajua sikuwahi kujua maana ya huduma. Eh?
Nilipokuja nimeondoka nikiwa naweza kusanya watu 500. Nilipokuja kana napiga one on one. Yaani nimezoea unlimited breakthrough, watu wanajaa hivi 500, 600. Alafu umetoka porini, Mungu anakuambia komaa na mtu mmoja. Kwa sababu kule porini umejifunza komaa na mtu mmoja mmoja. Maana kanisa lina watoto 100. Alafu kuna mtu mzima mmoja, unaenda unakaa naye nyumbani, unamfundisha Biblia sasa. Lakini Mungu na elimu yangu. Unajua nimesoma Bachelor of Science in Agricultural Economics and Agribusiness. Alafu unaambiwa kaenda kuhubiri sokoni. Sokoni? Mi? Sasa tuliza mzuka mwanangu. Nataka kumtumikia Mungu, nenda sokoni. Wachukua speaker lako Fidek Professional hivi iko wapi? Lile pale nimetumia porini. Unaweka juu ya mbao pale. Unahubiri haleluya. Mbuzi. Bwana asifiwe. Wanasema 500 500 500 500. Yesu ni Bwana. 500 500. Unapiga tu. Nilipotoka nikasema mwanangu, huduma inakutengeneza wewe kabla hujakutengeneza watu. Wasema unahubiri wiki 3 hajaokoka hata mtu mmoja. Mbuzi tu amekuja chini ya madhabahu. Lakini hawachinjwi jamani. Lakini wako chini ya nini? Madhabahu. Kaja akaokoka mtu mmoja baada ya siku 3. Unajua unafanyaje? Kama ukiwa na ujumbe wa watu milioni 1, unamhubiria huyo mtu mmoja. Kwa sababu sasa kaja mmoja. Wiki 3 umekauka. Alafu sio unatoka nyumbani hapo unaenda pale. Unatoka nyumbani Moshono, unapanda gari mpaka mjini. Ukifika mjini unapanda gari mpaka Mbauda. Ukifika Mbauda unapanda gari mpaka Mirongo Ine. Haya magari ya huku kidogo ni masafi. Ukifika hii magari mabovu. Kwa hiyo unakuja ukiwa umevaa koti unalikunjia kwenye begi, sababu aliendi. Nilikuwa na maskafu, sio sababu nilikuwa napenda maskafu. Kuna watu Arusha nilikuwa nimevaa skafu, unajua napenda maskafu. Mke wangu alikuwa ananunua kwa sababu nilikuwa na vumbi kila nikija. Kwa hiyo unafunga na nywele na kwa kama nani ile dini nyingine, unafunga skafu. Ukienda unavua unasema soko. Vumbi linapiga katikati ya ile soko. Lakini nikishika adabu. Nikasema sasa kumtumikia Mungu kuna faida. Sasa faida yenyewe ndio hii. Hallelujah. Lakini you start learn ministry just humble. Mungu alikuwa ananifundisha ku take simple instruction. Ndio maana Mungu akiniambia ondoka Sinza naondoka. That's an apostle. Hallelujah. Simple instruction. You want to serve the Lord, uangalie uso wa mtu wala ujiangalie mwenyewe. Hallelujah. Unakuwa in a man in order. Unaangalia, unajua kanuni zako za kufanya injili. Mungu anamwambia no, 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 anza porini. Chuoni mimi nilikuwa naona ni ujinga kwenda kuhubiri chumba kwa chumba. House to house. Oh. Chuoni. Nyumba kwa nyumba. Hawa lokole hawana akili. Sasa niwafundishe huduma. Ambe oya, fanya mkutano pale. Tunaita Insight for Impact overnight. Uwanja una nani? Freedom Square inajaa. Sua pale. Tunapiga pale mambo yetu, you know. Mambo hujaje tesekea unakuwa na namna fulani tu. Hallelujah. Ha? Hallelujah. Daudi akamua Goliati. Hallelujah. Twende Masaini kwanza. Ukirudi unakuwa hallelujah. Mimi kabla sienda Masai nilikuwa nahubiri nusu saa lakini wote mmesimama. Maana piga hallelujah, kelele kelele. Okay, umepiga masaa mawili jukwani, lazima sauti iishi. Nikarudi na adabu zangu vizuri tu. Nikipewa kuhubiri, natafuta mstari unasemaje, nachambua taratibu. Huwezi kushout tena. Mungu ameshughulika na shouting. Mungu ameshughulika na nani? Na kiburi. Mungu ameshughulika na kuto kuangalia nyomi, nikawa naangalia mtu mmoja mmoja. Now you see the ministry in the other light. Hallelujah. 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 Wakati mwingine tuliza tu, jifunze taratibu, acha kiburi. Unaweza ukaenda wilderness. Hamjanielewa. Hallelujah. Tunaelewana eh? Kwa hivi nilikuwa nazungumzia kitu gani? Sasa hivi imetoka wapi hiyo?
Asimkemee mzee. Kwa you have to be very humble. Uwe nini? Mnyenyekevu. Mzee usimkemee, bali umuonye kama baba, na vijana kama nani? Ndugu. Wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike, katika nini? Usafi wote. Maana yake be very careful. Bwana asifiwe. Katika usafi wote. Mstari wa ngapi? Watatu. Waheshimu wajane walio wajane kweli kweli. Hii kwa heshimu hapa sio shikamoo mjane. Hii heshima hona maana yake support them. Haleluya. Yes, wa consider wajane, lakini kaeleza wajane gani? Kuna wajane na wajane kweli kweli. Kuna wajane wanatakiwa kupewa wajane wasaidie, na kuna wajane wanatakiwa wasaidiwe. Tofauti. Unafikiri kila mjane ni maskini? Ah. Kuna wajane ni maskini tu wa waume, lakini sio maskini wa kipato. Umeelewa eh? Kwa hiyo unaweza kusema Biblia inasema tuwajali wajane, ukamweka kwenye payroll ya kuwasaidia. Jamani wajane tujipange hapa. Anajipanga mama nani? Alafu unampatia nini? Gunia moja la unga. Anakuambia mimi natumia supermarket. Natumia home bake flour. Umeelewa nachomaanisha eh? Kwa hapo maana yake kuna namna ya kutambua wajane. Tunaweza tukastadi taratibu tuone, si ndio eh? Yeah. Kwa sababu ni practice ya muhimu. Mstari wa ngapi? Wa 4. Lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kutenda mema, kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu. Anasemaje? Kama huyo mjane ana watoto na ana wajukuu, namba moja, watoto wake na wajukuu wake wamsupport. Imesetwa eh? Kwa kabla hujamsaidia mjane muulize, una watoto? Ndio. Wanafanya kazi gani? Mimi ni mjane, mpeni unga kilo 10. Umeona mazingira eh? Kuna mchujo. Kwa unaanza kumuondoa. Ana watoto waliosoma, wana kazi, wanaweza kumsupport. Tell their children to support. Umeona eh? Yeah. Kwa mpaka mtu anayesaidiwa ni mtu mwenye uhitaji kweli kweli. Mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Mstari wa 5. Twende 6. Twende mstari wa 9. Nitapita kwa haraka. 9 anasema hivi, lakini mstari wa 9 anasema mjane asiandikwe isipokuwa umri wake umepata miaka mingapi? Kwa mpaka age ipo eh? Kwa kuna wajane wengine, mjane ana miaka 35. Sio mjane kweli kweli. Au mwingine ana miaka 30 kweli. Unajua kuna watu wameachwa na ume zao ndani ya muda mfupi. Sawa? Ana miaka 60 naye amekuwa mke wa mume mmoja. Hapo kuna kitu kinazungumziwa hapo. Eti si ndio? Naye ameshuhudiwa kwa matendo mema, ikiwa amelea watoto, ikiwa amewakaribisha wageni, ikiwa ameonyesha watakatifu miguu, ameosha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao. Actually anazungumza kama ana mwenendo usiofaa. Sawa? Yeah. Maana mwingine anaweza akawa mjane lakini ni mvivu. Eh? Anaweza kufanya kazi vizuri, anaweza kukimbizana na maisha, lakini ghafla afanyi hayo. Mstari wa 14. Basi napenda wajane ambao si wazee waolewe. Halo, wajane ambao si wazee waolewe. Sasa apostol watafanyeje hapa? Njooni kwangu ninyi nyote mtafutao, na mimi nitawaelekeza. Waolewe, wazae watoto, wawe na madaraka ya nyumbani, ili wasimpe adui nafasi ya kulaumu. Sawa eh? Yeah, kwa hiyo waolewe. Nimeamua kuwa mjane na dumu katika ujane. Olewa wewe, acha mambo yako. Mstari wa 10 na ngapi? 16. Mwanamke aaminie akiwa ana mjane na awasaidie mwenyewe, kanisa lisilemewe, ili Iwasaidie wale walio wajane kweli kweli. Umeona anavyozidi kuchuja, eh? Ina maana kama una ndugu yako ambaye ni mjane ambaye you can support, tunampa ndugu yake support this. Kwa family first, si ndio eh? Yeah. Kwa ikifika sehemu mtu anaitwa mjane yuko kwenye payroll ya wajane kanisani, ni really mjane. Tunaweza tukamkuta kwenye wheelchair. Kwa tabia hizi unaweza kumkuta kwenye wheelchair, hawezi kwenda kazini, na kuna wengine hawezi kwenda kazini lakini wako vizuri, kwa maana ya kutembea. Unajua siku hizi watu hawali miguu. Hujaelewa? Siku hizi watu hawali miguu. Hata na hao uelewe mtumishi wa kila kitu kwamba hahitaji kutoka. Mtu anaweza kwenye laptop na akafanya business. Si ndio eh? Umeelewa maana kutokula miguu? Ndio hiyo. Wengine ni mpaka watoke ndo maisha yatoke. Sio kila mtu kwenye kizazi chetu lazima atoke ndo maisha yatoke. Mtu anaweza akakaa kwenye simu and he is making money. Is that possible? Yeah. Yeah. Actually kama kwenye kizazi hiki unafikiri ili upate hela mpaka utoke nje ya nyumba, bado una changamoto. Kwenye kizazi hiki. Nasema hivi, in this generation, if you are thinking the only way to make money is when you get out of the house, you still have to learn. Kwenye kizazi hiki unatakiwa ujue kutengeneza hela ukiwa umekaa. Najua nanena kwa lugha. Kama mnielewi, mfuateni dada Anet. Digital nani? Sawa? Sio kazi yangu mchungaji kuwafundisha hayo. Kuna wataalamu wa digitalization huko. Sawa eh? Ukija nikufundisha unalipa 5,000 kwa nusu saa. Sababu hakika sio nimepewa bure hiyo nitoe. Haleluya. Lakini mmenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo kuna mchujo wa kujua nani mjane kweli kweli. Umeshaelewa tofauti eh? Yeah. So you really have to know nani anatakiwa kupewa nini. Okay. Ukijipima, nataka niulize, wajane wako wangapi niulize? Mkijipima hapa ni wajane kweli kweli. Roho akaniambia acha. Haleluya. Umeona kwenye mistari kidogo eh? Kwa Biblia ina make sense kwenye kila kitu, ina maagizo. Sawa? Sawa? Yeah. Sasa Paulo tu hajaandika hapa mtu akikosa ada asaidiweje, hajaandika. Kwa hiyo inabidi sisi tuandike. Kutenda mema ni pamoja na kusaidia wengine ada. Yakobo 1:27. Yakobo 1:27. Yakobo iko wapi jamani? Mbele ya Mwanzo eh? Alafu nyuma ya Ufunuo. Yakobo 1:27. Umeona? Anasemaje? Naomba nianze kuanzia 26. Mtu akidhani ya kuwa nayo dini wala hazuii ulimi wake kwa tamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu haifai. Mstari 27. Dini iliyo safi sio nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Umeona yatima na wajane? Okay, umeona wajane, nataka uone wajane. Si ndio eh? Kuwatazama katika ziki zao na kwambia jamani, uko kwenye dhiki, umelala njaa jana, jamani, Bwana akubariki sana. Sio? Unajua kwa nini? Halo. Unajua kwa nini? Ukisoma hichi alichosema kwenye 1:27 unaweza ukafikiri ni kwenda kuwatembelea yatima na wajane. No. Kwa nini? Kwa sababu sura iliyofuata ameelezea kwamba sio. 14, 2:14, Yakobo 2:14. Anasemaje? Ndugu zangu, 2:14 Yakobo. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, imani yaweza kumwokoa? Hapa alikuwa anazungumzia nini? Imani ya Mkristo iambatane na nini? Na matendo. Matendo gani? Mema. Huku ametoka kuzungumzia nini? Kwenda kuwatembelea wajane, si ndio? Na yatima. Unakumbuka context? Ya, kwa hiyo usianze kufikiri hapa anazungumzia imani, matendo kwa ajili ya wokovu. No. Ni matendo yaambatanayo na wokovu. Sio utende matendo ili uokoke au ili uhesabiwe haki. No, kwa sababu ameelezea. Je, matendo mstari wangapi?
15, ikiwa ndugu, ameelezea sasa hapa, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi, sema mavazi, na kupungukiwa na riziki, sema chakula. Okay, 16, na mtu wa kwenu akawaambia baada ya kuwatembelea, si ndio? Eh? Akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba. Lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Ngoja niulize, yafaa nini kwa nani? Kwa muhitaji, si ndio? Kwa unaelewa sasa maana yake? Halo. Kwa hiyo anasemaje? Sio kwenda kwa jamani, naonea huruma yatima, unashika videvu videvu, jamani, yatima wengine wazuri. Ya, na mama yako akakuacha kabisa. Hai, yatima jamani. Yatima, yatima wa Bwana. Yatima jamani, Mungu ni baba wa nani? Wa yatima. Mungu ni baba yenu jamani. Kuna mahubiri hutaki kwenda kuhubiri kwa yatima kama hayo. Actually, hayo sio mahubiri yahusu yatima wa aina hiyo. Inahusu wale wasiomwamini Mungu, ndio yatima wa kiroho. Mtu aliyemwamini Mungu sio yatima, kwa maana ya ana baba yake. Sawa eh? Okay. Lakini kuna yatima physically ambao hana baba na mama, si ndio? Sasa kwenda kuanza kuwahubiria, jamani, Mungu ni baba yenu, unampa aanze kufocus kwenye uyatima yake, watima wake, japokuwa unajaribu kutransfer uyatima wake. Kusikiliza, Mungu ni baba wa yatima, lakini uyatima huo sio wa kimwili. Kama ambavyo Mungu ni mume wa wajane, na bado Paulo anasema wajane ambao ni vijana waolewe. Sasa kama Mungu ni mume wa wajane, anataka ushirikiana, si angemwambia mnanitosha mimi, unanitosha baba yangu, wewe unanitosha. Olewa. Kwa unaposoma kwenye Isaya, Yeremia na Ezekieli, ujane na uyatima mara nyingi wanarifaa kutokuwa na Mungu au kutokuwa na roho wa Mungu ndani yake. Halo? Yes. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni vizuri usome kwa muktadha, usije ukaanza kwenda kuwahubiria. Kwanza ukienda kuhubiria wajane, nisikize vizuri. Ukienda kuwahubiria wajane, ukahubiria yatima, kama unaenda kuhubiri Injili, unahubiri nini? Habari za ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Simple. Eh? Yeah. Kwani hawajui kwamba wao ni wajane? Hawajui kwamba wao ni yatima? Ni sawa na kufundisha. Unajua wewe ni mwanaume, unanifundisha ili iweje sasa? Mimi sijui. Haleluya. Umeelewa eh? Ya, kwa hiyo ukipata nafasi ya kwenda kutembelea yatima, wakupa nafasi ya kuongea nao, piga doctrine. Piga shule ya Yesu Kristo. Usianze kusympathize na shida zao. Sawa? Hizo shida zao zinaweza zikaisha baada ya muda mfupi. Haleluya. Haleluya. Umeelewa eh? Umeelewa? Yakobo 1 ngapi hiyo? 27. Okay, mstari wa 5. Eti namba 5. Wajane tumemaliza. Twende namba 5. Namba 5 anasemaje? Yatima ndo alibaki eh? Kwa tumeanza wahudumu au makuhani, wageni, maskini, wajane. Namba 5 nani? Yatima. Mstari unaotumia kwa ajili ya yatima ni ule ule, Yakobo 1:27. Dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu ni kwenda kuwaona yatima na wajane katika ziki zao. Ime make sense eh? Yeah. Haleluya. Kwa hiyo tume carry over kwenye Agano Jipya nini? Watu wanaohudumiwa na nini kwenye Agano la Kale. Haleluya. Watu gani? Makuhani au wahudumu wa Injili, alafu wageni, alafu I'm not hearing you, eh? Maskini, alafu wajane, alafu yatima. Imeisha eh? Zote ambazo ziko walikuwa wanapewa zaka wameonyeshwa kwenye Agano Jipya pia. So giving has never been stopped. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wapokeaji bado wapo. Ina make sense? Good. Swali la msingi, tutoeje? Mtazamo wa kutoa. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Saa 7 haijafika.
Tutoeje? How do we give as a believer? Namna gani tutoe? Kutoa ni zaidi ya, ni mtazamo zaidi ya kitendo, japo kwa vyote vinahitajika. Ni mtazamo kwanza, halafu kitendo. Baba weke hivyo. Kutoa ni mtazamo kwanza, halafu kitendo. Giving is an attitude before an action. Giving is an attitude before an action. What comes first? Attitude. Kinachotangulia kuja ni nini? Mtazamo. Kama mtazamo hauko sahihi, kitendo hakiko sahihi. Unajua unaweza ukatoa ikawa ni chukizo mbele za Mungu. Eh? Yes. Bwana niwaonyeshe kabla hatujaenda kwenye mtazamo huo. Luka 18 mstari wa 9. Mtazamo. 18 mstari wa 9. Akawaambia mfano, sema mfano. 18 mstari wa 9 Luka. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai, sema waliojikinai, ya kuwa ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. 11. Yule Farisayo alisimama akiomba hivi. Angalia maombi haya moyoni mwake. E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. 12. Mimi nafunga mara mbili kwa wiki. Okay, good. Hutoa zaka katika mapato yangu yote. Okay. Unajua alifanyaje? Alitumia utoaji wake kama sababu ya Mungu kumhesabia haki. Ni kama alitumia utoaji wake kama hongo. Let me tell you, kutumia utoaji wako au matendo yako ya aina yoyote mema kumshawishi Mungu kwa namna yoyote ni dhambi. Narudia tena. Kutumia utoaji wako au matendo yako yoyote yaliyo mema kwa namna yoyote kumshawishi Mungu, it is a sin. Niliwaambia siku moja na wengine wakawa wanacheka, God is an influencer who cannot be influenced. Mungu ni nani? Mungu hashawishiki, Mungu hahongeki. Anachotaka Mungu kwa mwanadamu ni kitu kimoja tu, imani katika kazi yake. Huwezi kuongeza katika kazi yake kutumia utoaji wako. Kwa wengine wanatoa legalistic, wanatoa kumshawishi Mungu. Mungu tazama. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye ni mtoaji tu vizuri, alafu nikawa nafundisha habari za kuhesabiwa haki. In fact alikuwa ana changamoto, kwa hiyo akawa anasema ina maana Mungu hataangalia hata sadaka zangu zilizokuwa anatoa. Anataka msaada wa Mungu, lakini anamwambia hawezi, hayuko fair. God is not fair. Kwa nini? Kwa nini Mungu hatazami sadaka zake alizotoa? Sema mimi nishatoa sana kwa mayatima wengi. Okay. Unakumbuka ule haukuwa utoaji, maana yake ilikuwa nini? Uwekezaji. Alikuwa anatoa na anaweza akatoa ukamwona anapenda, jamani nawapenda sana na nimekuja kukupa hii jamani, chukua gari hii mtatumia kwa ajili ya kubebea watoto shule na nini na nini, mtakuwa mfanye hivi. Unaona kabisa mtu anatoka fikiri wow, perfect. Sisi kwa nje tunaona good thing, lakini Mungu akiangalia attitude anaona uovu. Jambo jema kama uovu mbele za Mungu kwa sababu ya attitude, mtazamo wa mtoaji, si ndio? Yeah. Na unaweza usione immediately wakati anatoa, subiri akipata changamoto. Mungu tazama, Mungu tazama, mimi baba nilitoa kwa yatima, angalia sadaka yangu. Unakumbuka na Zaburi ya 20? Nikumbushe tuhojiane. Unanyofoa tule mstari unaotumia kama Myahudi. Uko chini ya sheria kwani wewe? Bwana azikumbuke sadaka zako na kuzitakabari dhabihu zako zote.
Baba, kumbuka na ile ambayo nimetoa na nimesahau. Mimi maisha yangu yote nimekuwa nikitoa. Hapo unaumwa kwa wewe kitandani, badala ya kuruhusu nguvu za Mungu zikuponye, unazizuia. Unazizuiaje? You are telling God act because I acted. Maana yake you are smart than God. You are so smart. Sema mkumbushe Mungu. Maana yake Mungu msahaulifu, wewe uko smart. Mungu hata ile sadaka ukumbuki. Sema matusi. Unaomba Mungu matusi ya rejareja. Kumbuka Bwana. Haiwezekani kaondoka hivi hivi. Haleluya. Sasa kumbuka, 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 kumbuka. Kumbuka. Kama mdada ambaye alikuwa yuko bikira miaka 35 hajaolewa, akiingia kwenye maombi, utagundua kwani alikuwa anajitunza. Hakujitunza kwa sababu anampenda Mungu. Sasa Baba, tazama, nimejitunza miaka yote. Baba, baba, baba. Yaani watumie ubikira kumshawishi Mungu akupe mume. Sasa angalia. Sasa anafanya nini? Kujitunza ni jambo zuri, lakini hulitumii kama ushawishi mbele za Mungu. No, God cannot be shawishied. Nimeongea na Kiingereza Kiswahili kingi. Kwambia Mungu tazama. Haleluya. Kwa kuna vimaneno huwa ni vibovu kwa kweli. Unasikia mtu anasema kumtumikia Mungu kuna faida. Unajua anamaanisha nini? Anamaanisha wakati unamtumikia Mungu waza cha kupata, sio moyo. Petro anasema tufanye hivyo kwa moyo nini? Waraka wa kwanza Petro 5, kwa moyo gani? Kwa moyo wa kupenda, willingly. Willingly. Tuwe willing. Sema Mungu, nami nahitaji gari, imetoka kutembea kwa miguu. Tazama nienda kutumikia Wamasaini. Nimepigwa na jua Baba, tazama. Huu ni wakati wangu Baba, fungua sasa malango. Baba tazama. Hiyo inaitwa kazi yako imefanya nini? Imepotea. Haina reward mbele za Mungu. Unajua kwa nini? You are using it against God. Wewe niwaambie tu ukweli. Sisi ni watu tu ambao tunamiona sisi. Imagine mtu anakusaidia, unakuja baadaye kugundua alikusaidia kwa sababu amekuwa akikusaidia, ukakusaidia, unasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa chuo analipa ada, mwaka wa tatu unatokea tu unapata kazi ofisini, anakuja anafunga mlango. Unajua kwa nini nilikuwa nakusaidia enzi hizo? Hapo hapo unajiandaa kwa harusi yako. Ya, sasa tutafanyeje sasa mimi nitapata nini? Wewe unajisikia vizuri eh? Unasema thank you, you are a good man. No, that's stupid. Lakini ametoa, kakusomesha. Lakini tayari heshima uliyompa wakati wote kwa sababu ya utoaji wake inaanza kupotea immediately. Unajua kwa nini? Umegundua it was giving with an attachment. Proper giving has no attachment. Achana na watu wanaokuloga, wanaokuambia ukipeleka sadaka zako peleka na maombi. Huo ndo ulozi kiwango cha PhD. They have just ruined your life. They have ruined your faith. Yaani wakati mwingine zamani mpaka nilikuwa naogopa nikianza semina iko kanisani. Sababu semina ikija lazima tumalize na ambatanisha sadaka yako na maombi, which is actually nasema unajua kuna mambo huwezi kusema lakini maombi yako yatakusemea. Now God can hear man, cannot hear you. Can hear a substance, not a son. Na unafikiri ni kaadabu fulani ya pesa Mungu, yani kama vile unasema hivi Mungu ni kama vile unasema hivi ukienda serikalini kwenye ofisi ya serikali kumshawishi yule mtu akusaidie kikawaida kama mwananchi ni ngumu, ukitoa hela anakubali, si ndio? Then the same thought tutakuja nayo mbele za Mungu. Ukienda mbele za Mungu ukitoa hela ndio atakubali. Mungu na mfanyakazi mwovu wa serikali ni chama moja tu, tofauti rangi ya bendera. Can you imagine that? Can you imagine that? We give with pure heart. Hallelujah. Tunatoa kwa sababu tunapenda. Hallelujah. We don't think of benefit. Mpaka leo inawatesa watu wengine. Mtu anakutumia hela anasikilizia kama utasema neno. Sababu tumelelewa hivyo. Wangapi wamewahi kupata hiyo shida? Unatoa lakini unapata tabu. Apostle, mbona haongei? Like, I want a word. Hallelujah. Neno la kusimamia, la kumbana nayo Mungu. Mtumishi wa Mungu aliniambia ukafanikiwa kwenye njia zako zote. Kwa hiyo unatoa alafu unatafuta neno la kusimamia, unaandika ukutani, ukafani. Umetoa elfu ngapi? 10,000. Msimbazi tu unataka kumbana Mungu.
Ukitoa milioni 20 unamuua. Unamwambia haiwezekani. Haiwezekani. Watu nasubiria neno. Sema, binti yangu kwa ulivyofanya. Oh, Bwana akupe mume mwema. Alafu ngoja sasa uchelewe kuolewa. Unajua nini? Unakumbuka zile sadaka. Ukikumbuka unaanza kumlaani aposto aliyechukua hela yako. Kwamba now I am 45, no marriage. Na bado nahubiri hubiri tu. Si uache kuhubiri, mbona Mungu wako ajibu? Heri kama ungetoa kwa moyo tu basi. You could be healed of many diseases. Hallelujah. Lakini unaanza kupata mambo ya ajabu pale. Unaanza kuwa muhuni kabisa. Na afadhali muhuni aliyetengenezwa na kitabu kuliko aliyetengenezwa na neno la Mungu. This is more dangerous. Hallelujah. Sio kama unaelewa eh? So unaona attitude ya huyo mtu. Tazama. Tena unasoma hapa anasema hivi, Yesu anasema ameondoka yule mtoza ushuru ambaye hajapresent chochote mbele za Mungu, ameondoka akiwa amehesabiwa haki, lakini Farisayo aliondoka akiwa hajahesabiwa haki. Angalia, utoaji wake ulikuwa ni kikwazo. Anaambiwa hivi, ajikwezae hushushwa. Kwa kutumia chochote kumshawishi Mungu ni kiburi, ni kujikweza. Ndio maana tunapohubiri Injili tunawaambia watu, hey, tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo kutokana na jitihada zetu mwanadamu yoyote asijisifu. The moment tunaweka sifa zetu, tunaanza kuona mambo tuliyofanya, tunaanza kupresent namna nilivyohudumia watu, namna nilivyofanya. Anasema we miss right there. Reinhard Bonnke, nani Billy Graham aliwahi kusema, aliwahi kuulizwa, hivi unafikiri ukipokelewa umehubiria mamilioni ya watu, Yesu ukitokea kwa Yesu utapokelewaje namna gani? Akasema nitapokelewa tu kama yule mwizi msalabani. That's the standard of God. Haina maana atapoteza, haheshimu kazi yako. No, lakini huwezi kuinherit alichotoa bure kwa matendo yako. No. Hallelujah. Hallelujah. Sijui kama ina make sense. So hiyo yenyewe utoaji ni sehemu ya ibada, inakuwa ibada ya kweli kama unatoa kwa mtindo unaoendana na mentality ya kazi ya Kristo. The moment una add sababu yoyote kwenye utoaji wako kama kiambatanisho, muda huo huo umepoteza sadaka zako. Bora ungeenda kula baga angalau upate kitambi. Unakuwa umepoteza. Wasikitika maana umetoa nyingi. Pole, hata mimi nilitoa. Na wakati mwingine is so dismantling. Imagine, nakumbuka sehemu moja tulienda kuhubiri enzi hizo. When I was a thief. Anyway, akaenda kuhubiri mahali, alafu tumemaliza semina hivi, mtumishi akaniambia semina inaisha kesho. Tunatangazia wanafunzi. Na kwamba jamani, kesho muombe Mungu jambo unalotaka, uweke kwenye bahasha na ubadilishe na sadaka. Ikatupiwa bu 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 bu. Sadaka tulikuwa tunakusanya zaidi ya 40,000 kwa siku. Zilikusanywa 600,000 mbele ya wanafunzi wa sekondari. Haya, tukaenda hotelini tukaanza kuzihesabu. Rafiki yangu akalala kwenye kitanda, alafu mimi nikawa nafanya hesabu. Nikahesabu, nikahesabu, nikahesabu. Nashukuru Mungu nilihesabu. I tell you kwa nini. Sababu nilikuwa nasoma zile yale maombi. Ninasoma maombi mengine nikajua hati ya huyu mtu hata hawezi kufaulu, hata piga uagaza. Hati yake ni chafu, hawezi kuandika a vizuri, hawezi kufaulu na ameweka 2,000. Maana yake nini? This person will be angry at God one day. Nikasoma nilipomaliza. Good news, jamaa akaniambia beba hayo maombi. Tugawana hela na alichukua nyingi kidogo, maana alikuwa senior kuliko mimi. Kwa hiyo niliumia tena. Niliumia tena jamani. Wala sasa 600,000 unachukua 200,000, anasema hii mingine nataka nikatoe fungu la 10 mahali. Mwizi mwizi tu mwanangu. Yaani usione watu wamevaa makola, wezi wengi. Tuombee jamani, tuombeeni sisi. Kwa kweli. Hey, imagine that. Nikachukua yale maombi, kutupa sikutupa. Nilipeleka ghetto, nilikuwa sijaoa enzi hizo. Nikapeleka ghetto. Wakati mwingine nilikuwa siwezi kuyaombea, akili ilikuwa inanidisturb. Huyu namuombeaje? Najua baadaye unamalizia kwa maombi, Baba, Baba fanya unavyotaka. Chagua tu ile ambayo unaweza kuyajibu hapa. Bala kwa kweli haya mengine akili yako inakwambia huyu.
Sasa imagine, para story moja ya mama mmoja alitaka mtoto wake afaulu. Na hakuna namna, inabidi afanye nini? Akaenda kukopa. Tu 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 kikoba au benki. 200,000, mtumishi nataka mtoto wangu afaulu, anateseka sana. Unaambatanisha, nimeomba sana haibadilishi. Form 1 kazingua, form 2 kazingua, form 2 karuka kiuzi, form 3 ndo hivyo. Form 4 yuko hapa, mtoto wangu nataka afaulu. Unajua fanyeje? 200,000 sio hela, unaenda kukopa fasta, si ndio? Unachomeka pale kwenye bahasha na nini? Maombi moja tu, mtoto wangu afaulu form 4. Boom. Na mtoto ndo huyo, mbu mbu mbu. Ziko ngapi? 3. Sijaongeza mzungu wa reli. Naona kabisa okay. Actually mtu anaweza akawa haelewi darasani kwa sababu nyingi. Sio kwamba watu ambao haelewi darasani foolish. No. There are so many reasons kwa nini watu hawafaulu. Eh? Hawa mjui. Sio kila mtu ambaye afaulu darasani tabula rasa. Ndio maana anaweza kumbalishia kitu kingine akafanya vizuri zaidi. I know that. Sawa eh? Kwa kuwa mbumbumbu darasani sio kwa mbumbumbu kila kitu. Kwa kijana mmoja nilikuwa namfuata, alikuwa anatongoza wadada yani shuleni balaa. Nikamwambia mwanangu, wewe kila mdada unamtongoza anakukubalia. Kwa nini usitongoze hesabu ikukubalie? Ina maana ukielekeza akili zako vizuri hapo unafanya nini? Unatoboa. Kumbe tu kuna mambo alipitiaga kwenye masuala ya elimu, kateswa na wazazi wake kule wakati anasoma akiwa mdogo, kwa akachukia elimu kabisa. Kwa hiyo mwalimu akifundisha akili zako ziko mbali. So many reasons like that. Okay. Nilikuwa nasema wapi? Yule mama. Kwa mama ameambatanisha pale. Imagine baada ya matokeo mtoto wake miswaki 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 miswaki. F F F F. Na alitoa 200,000 aliyokopa. Amempa nani? Yehova. Yehova amefanya nini? Kashindwa kupindua meza. Nekta wamempiga chenga. Matokeo yake nini? Yule mama kanisani anaenda. Akienda akisikia sadaka anasikia maumivu. Kwa bora aache kwenda kanisani. Kwa nini? I gave God 2,000, 200,000 and he did nothing to my son. Yuko nyumbani hapo. Kwa inabidi akope zingine ampeleke nini? VETA. Au ampeleke driving school. Umeona? And sometimes vitu ambavyo tunavifanya kama watumishi, we are just making people hate God more. Watu kwanza wanamchukia Mungu na tunamfanya amchukie zaidi. Alafu kwamba au kuambatanisha na maombi na imani sahihi. Hakuwa na imani sahihi ndio maana Mungu hajajibu. Kwa hiyo na ameshafeli. Nimrudishe shule nitafute na imani tena. Au nitafute na hela tena. Kwa attitude ya utoaji ni vizuri ikajengwa na msingi wa neno la Mungu ambao ni katika Kristo peke yake. Haleluya. Sio utoaji tu, chochote tunachofanya kwa ajili ya Mungu tufanye kama watoto wapendwao kwa Baba, kama vile amefanyia baba yetu. No, we are not seeking for payment. Kama baba yako akikupa reward, that's bonus. Thank you, Father. But I'm not working to you so that you can pay me. Hallelujah. Ina make sense. Angalia Paulo anaposema, nani Yohana anapoandika. Waraka wa kwanza Yohana 3:16 hadi 18. Nisema saa 7 nitakuwa nimemaliza. Yeah, nitakuwa nimemaliza. Waraka wa kwanza Yohana, nikishindwa kumprove mke wangu wrong sio vibaya. Natubu hapa hapa ya kwamba nimeshindwa. Nishashindwa. 3:10 na ngapi? Maana nasikia mafunuo sasa yanataka kula ule muda wangu niliotaka niuache. Lakini hili okay. Katika hili tumelifahamu pendo. Umeona tumelifahamu pendo eh? Yeah. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Nani? Kristo. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Namna gani ya sisi kutoa uhai? Tunakufa msalabani kama Kristo? No. Tuone explanation yake. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaaje ndani ya huyo mtu, ndani yake huyo? Sawa? Ina maana alichokifanya Kristo kwa ajili yetu, kwa kutoa uhai wake kwa ajili yetu, inatakiwa tufundishe sisi nini? Kutoa pia kwa ajili ya wengine. Kutoa uhai wetu ni lugha ya picha ya kumaanisha ya kwamba we sacrifice something for us for them. Ndio maana yake. Kwa sababu Jesus sacrificed for us. Aliacha enzi, aliacha nafasi, lakini akachukua hali ya mtumwa, Akafa mauti na mauti ya msalaba. Angalia anaposema hapa. Na mstari wa 18 ni wa msingi. Angalia anaposema. Mstari wa ngapi tumefika? 18. Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi. Kwa hiyo unaweza ukapenda kwa neno na ulimi. Eh? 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 Wangapi wamewahi kupenda kwa ulimi? Wangapi wamewahi kusema I love you? Labda niwafundishe kupenda kwa ulimi. Wamewahi kusema I love you? Hata wewe? Okay, I was joking. Okay, I love you, nakupenda, si ndio eh? Yeah. Yes, unaweza kumwambia mama yako, dada yako, kaka yako, mke wako. Yeah. Hata mimi nawaambiaga I love you. Au sijakwambia? Kama sijakwambia basi sijapata bahati. Sawa. Kwa hiyo ni kupenda kwa neno. Iko mdomoni. Lakini anasema watoto wadogo tusipende kwa neno na ulimi. Let's go beyond that. Kwa sababu Mungu hakutupenda kwa upendo na ulimi. I love you so much. Nimewasifia kinoma. Imagine Mungu anapaka kwenye mawingu. Jamani, dunia nzima ninawasifia kinoma. Ninawapenda sana, sijielewi huku nilipokaa mbinguni. Okay. Basi ha! Mungu umesemaje? Na tafsiri watu waliona na upendo. Sasa shuka basi. Mstari wa ngapi? 18 anasemaje? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali sema bali kwa tendo na kweli. Deed and truth. Neno na pale ni nini? Kai. Maana yake kupenda kwa tendo ndo kupenda kwa kweli. Ambayo pale kweli maana ni neno la Greek aletheia, ambayo maana yake reality. Because the reality of love is in action. Yohana 3:16. Hiyo ndo tafsiri ya kupenda kwa kweli. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, and he said I love you. He did I love you. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa, giving, akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Basically, ukitaka kujua, okay, tunapoamini tunapokea upendo wa Mungu, si ndio? Si ndio? Okay. Najuaje ya kwamba Mungu anampenda Mungu? Kwa maana ya kuona. Mi siwezi kuona imani yako. Nafanyeje? Naona mwenendo wako kwa mambo yanayohusiana na nini? Na Mungu, including nini? Utoaji. Ina make sense? Kwa sababu to show that I love God, I will care of his people. Sitajali watu wake, nitajali kazi yake. Hiyo ndo response ya kwamba nimepokea upendo wa Mungu. Warumi 5:5 inasemaje? Tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho wake tuliyepewa sisi. Tulipopokea Roho, tulipokea upendo wa Mungu. Kwa mwamini sio mtu anayetafuta upendo wa Mungu, anao upendo wa Mungu, anatakiwa kudhihirisha, kwa sababu alipomwamini Yesu ameokolewa, amefanyika makao ya Mungu, Roho anakaa ndani yake. Wakorintho wa kwanza 6:17. Aliyeungwa na Roho, asisahau kuandika hiyo. Aliyeungwa na Roho, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Wakorintho wa kwanza 6:17. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Haleluya. Haleluya. Wana wa Mungu tunaelewana? Waraka wa kwanza Yohana 4:10. Na twende mbele kidogo hapa. 4:10 hapo hapo mbele. Anasema hili ndilo pendo, si kwamba tulimpenda Mungu, kwa hiyo hayaanzi na sisi, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwana kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Mstari wa 11, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi kupendana. Kwa hiyo hatupendani kwa sababu tunajisikia, tunapendana kwa sababu God loved us first. Mungu alitupenda kwanza. Kwa hiyo upendo wetu kwa wengine ni demonstration ya upendo wa Mungu ulioko ndani yetu. Haleluya. Ina make sense, eh? Mstari wa 19 pale mbele. 19 anasema hivi. 19 Yohana anasema hivi, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Okay, upendo ni lugha pana ya kuzungumzia mambo mengi katika Ukristo, si ndio eh? Okay, utoaji uko ndani ya upendo.
Yes. Nikisema sisi twatoa kwa sababu yeye alimtoa mwanaye kwanza. Ni sawa? Haleluya. Tumeelewana watu wa Mungu? Okay. Okay, huo ndo inaitwaje? Hiyo ndo attitude ya mtoaji. Attitude ya mtoaji. Tunatoa kwa wahitaji kwa sababu tunawapenda. Kama tunawapenda, maana yake hatufikirii tunachopata, tunafikiria mahitaji yao. Si ndio eh? Tunaonea huruma. Sasa Mungu alituonea huruma sisi, akaja kutukomboa. Kwa unamuona mwenzako akiwa kwenye changamoto, that's why we give. Unaona kitu kinakwama, that's why we give. Tunatoa kwa ajili ya kumiti mahitaji, hatutoi ili turudishiwe. Tunatoa kwa ajili ya kufikia mahitaji. Andika hiyo. Tunatoa kwa ajili ya kufikia mahitaji, hatutoi ili turudishiwe. Najua kuna mistari kadhaa inatumika kufundisha utoaji kama uwekezaji, tutadili nayo huko mbele yote. Mtazamo wa utoaji tumemalizana nao. Tuangalie namna ya kutoa. Tumemalizana na mtazamo, tuangalie namna nyingine ya kutoa. Kwenye Warumi 15:26, 15:26, twende 15:26. Eh? Yes, namna. Namna maana yake ni mtindo wa utoaji. Ya kwanza tumemalizana namna tutoeje kwa maana ya mtazamo, sawa? Mtazamo ni nini? Kristo, si ndio eh? Ya, tunatoa kwa namna ya Kristo. Kumiti mahitaji. Namna ya kutoa maana yake pattern ya utoaji. Tunatoa kwa namna gani? Warumi 15 mstari wa 26. Paulo anaandika, maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini. Sema changizo. Kwa ni kucontribute. It can be by contribution. Changizo. Andika changizo hapo. Wanaweza kukubaliana kiasi kulingana na mahitaji. Ndio maana ya changizo. Wanaweza kukubaliana kiasi kulingana na mahitaji. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza na wa pili. Umefika? Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu. Sema kwa ajili ya watakatifu. Kama nilivyoamuru makanisa ya Galatia, fanyeni hivi. Kwa Galatia wanatoa na Wakorintho wanatoa. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Angalia, aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Okay, tunatoaje hapa? Nikishasema kwa kadri, maana yake ni percent, si ndio eh? Kwa kadri ya kufanikiwa ina maana kama natoa 20% ya mapato yangu, si ndio? Si ndio? Nikiwa na 200,000 natoa ngapi? Sio kweli, 40,000. Sio 20, nimezoea kikumi sana jamani. Nikiwa na 400,000 natoa shilingi ngapi? 80,000. Nikiwa na 1,000,000 natoa shilingi ngapi? 200,000. Nikiwa na 10,000,000 natoa shilingi ngapi? 2,000,000. Ah, aposto nyingi hiyo. Angalia, kwa kadri, ina maana utoaji wa mtu unatakiwa uongezeke kadri kipato chake kinavyoongezeka. Kwa hiyo una set bajeti yako ya sadaka percentage wise, kwa asilimia. Kwa hiyo unaweza ukaamua 5, 10, 20, 30, 50, 60, 70, 100, 120. 120 kwa nakopa. Kwa kadri, unajua maana ya kadri? Yeah. Kwa sababu neno pale aweke akiba, ameandika neno la Kiingereza lay by him in store. Neno lay ni neno tithemi. Neno lay pale kuweka akiba. Tithemi. T I T H E M I. Maana yake ni to set. Sema to set. To lay aside money. To set or to fix or to establish.
Kwa lugha rahisi, ku lay aside money maana yake unachotoa Jumapili sio hela ulioshtuka asubuhi. Sio kama unaelewa eh? You lay aside money. Ina maana when you get money, you lay aside money. Sio kama unaelewa eh? Shida ni kwamba watu wengi wanapanga matumizi ya hela mahitaji yanapokuja. Yaani nimeona 200,000 unaweka mfukoni unatembea. Nimeona sketi. Woohoo, sketi. Nimeona nini? Socks. Ai, nimeona huo sio Kristo. Tabia mbaya hiyo. You lay aside money. Una plan matumizi yake. Kama una lay aside kwa ile hii nita chakula. Ndio maana wengine wakipokea mishahara inaisha tarehe 2 mwezi wa kwanza. Kabla haijafika tarehe 10 mshahara umeisha. Kwa nini? Siku ile wamechukua wana draw wote. Alafu anaweka wapi? Mfuko huu, mfuko huu, mfuko huu, mfuko huu, na wengine anapa haka kwenye gari. Kwa hiyo sema tu Kikawaida mtu kama huyo kuwa tajiri kwa process ya kawaida. Nataka niseme niite mbwa niko pale. Lakini kasema sitaki kutumia ya huyo. Labda uibe. Lakini under ceteris paribus you are going to be poor forever. Yaani una tiketi ya unapotaka kwenda. Hallelujah. Hivi unajua self control ni pamoja na kwenye fedha? Yeah. Na ngoja nikwambie kipimo kikubwa cha self control sio kuacha uzinzi. Management ya hela. Watu wengi wanaweza kuacha uzinzi na wakashindwa kumanage hela. Ina make sense? Kwa hiyo unaona kabisa sasa lay aside. Sasa ngoja nikwambie, kama huwezi ku lay aside kwenye matumizi yako mengine, hata kwenye sadaka utaweza ku lay aside. Zamani tulikuwa tunapokea boom chuoni, likifika tu. Hey! Likifika tu kuna watu hawatalala bwenini weekend hiyo, boom limeingia. Sasa unajua kule chuoni kidogo tu kulikuwa tofauti. Kuna wengine ni wale ambao likiingia unapigiwa simu nyumbani, naambia habari sasa hivi. Kuna hali kidogo mdogo wako yuko nyumbani hapa. Yaani ukienda chuo ni kama umepata kazi. Yeah, najua wengine mnapitia kwenye hali kama hiyo. Nilipitia pia. Lakini kuna wengine wakimaliza tu akija tu pia, limeisha, imeingia Ijumaa, Alhamisi, Jumatatu wanaingia darasani na hangover na hela zimeisha. Sema sasa hiyo yenyewe ni hela. Alafu unasema Jumatatu jioni, unasikia dadi, dadi, dadi hela ya kula dadi. Shilingi ngapi? Mia 200,000 dadi. Hiyo ndio atakuja kutumia kwa ajili ya matumizi. Lakini hela ya serikali imeisha. Wewe unashindana baa na watu ambao akitoka anapiga dadi. Wewe ukiona simu ya mzee, unasikia hapo unajiuliza, kwani hapo umebaki shilingi ngapi? Hapo simu ya mzee ndio umeona. Mwenzako akiona simu ya mzee, tuko tofauti sana kwenye haya maisha. Sio kaenda mazingira ukaanza kuiga mwenendo wa watu. Utakuja kuniambia. Nimekaa pale. Hallelujah. Kwa you lay aside, you set. Ngoja nikwambie, ni kuheshimu Mungu. Sawa? Ya kwamba unapopata kipato chako unaweka mipango yako vizuri pamoja na utakachotoa kwa ajili ya kazi za Mungu na utumishi unaokulea. Ni heshima kabisa. So unaamka ile asubuhi unasema, jana sijaenda benki. Wow, kuna 4,000. Wow, Uber. Uber. Uber 3,000. Uber 3,000. Hii 1,000 ndio unaweka mfukoni. Unatoa. Na benki kuna milioni 2. Lakini unaweka ngapi hapo? Buku. Pala. Anyway, sikulazimishi, ila mwenyewe unajiona tu kuna kiwango cha ujinga unacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi unajua Yesu anachunguliaga vikapu vya sadaka unavyoweka. Usifikiri alishungulia akiwa Yerusalemu yule mjane akiwa anatoa. Sasa hivi macho amepasuka. Sasa hivi haangalii. Bado anachunguliaga tu, alafu anaambia oya. Maana yule ametoa vyote alivyo navyo.
Ametoa senti 2. Hamna. Mimi nimepiga mahesabu percentage pale. Ile ni 2 ya 2 aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ametoa asilimia ngapi? 100. Yule ametoa ngapi? Wewe ametoa milioni 1. Akaunti yake na shilingi ngapi? Milioni 200. Ni asilimia ngapi hiyo? 0.005. Yesu anachungulia mpaka leo. Nakupenda ila wewe hujanizimia. Mimi nimekufia wewe hata hujanizimia bado. Haleluya. Kwa it's just honor unapokuwa makini. Vitu ambavyo unajali. Ngoja niwaambie, mimi naulizaga maswali tu ya kizushi na pia natania. Okay. Wangapi ambao wakienda kudate na sweetie, mtu ambaye anataka amuelewe ili akamwambie mchungaji naenda na huyu, unaenda na shilingi 1000. Nionyesheni aliyeko hapa. Hamna, amwendagi hivyo. Unaenda na nini? Niwauliza juzi mmoja akaniambia mpaka angalau niwe na 50,000 tu. Ikae tu vizuri mahali 50,000, haina shida 50,000. Alafu hapo umechagua sehemu, maana kuna mahali 50,000 inakuwa imeisha kwenye waiter pale, kwenye counter. Kabla hujaulizia kiti cha kukaa pale. Unaweza kaambia kuingia tu huku, siku tumeenda sehemu fulani hivi kupeleka watoto, kuingia tu getini 10,000 10,000. Sasa aya. Sasa tunaingia. Sitanunua huko ndani. Like kuingia tu kama mkiwa wawili 20,000 imekata. Kwa hiyo ende restaurant pale. Bora. Do you know watu wana respect relationships za kawaida ambao basically unaweza kumwambia na asikukubali, lakini umetumia 50,000. Nimesikia mtu amesema anarudisha. Unamtapisha. Kumbuka huyo alikuwa ni kaka na dada katika Bwana, unamtapishaje sasa? Huwezi kumtapisha kaka na dada katika Bwana. Eh? Wasema baba, nimetoa sadaka zangu kwa huyu dada. Baba, nimetoa sadaka zangu kwa huyu dada, ni mpendwa katika Bwana. Haleluya. Sio vibaya kwa sababu ni na yeye ni Mungu anakaa ndani yake. Sasa naelewa. Wanatafuta visababu. Kwa lay aside ni lugha ya kawaida ya kimahesabu, to set amount. To set amount. Haleluya. Sio ile unasema kwa kweli hata mkono wangu wa kulia usijue kushoto umetoa nini. Ulikuwa huambii wewe. Walikuwa wanaambiwa nini? Wayahudi, wahuni. Walikuwa wanafanya uhuni wao. Haleluya. Yeah. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa you lay aside, unaweka akiba. Wangapi wamewahi kuweka akiba? Unaweka akiba hujui umeweka kiasi gani? You plan, you set. Unaweka conscious, akili yako inakuwepo. Sawa eh? Yeah. Kwa ni vizuri sana kuelewa hii mambo. Yeah, sasa imefika lakini sio baya sana. Sijafika na nusu bado. Si muda wangu bado hajafika eh? Haleluya. Kwa kiasi ni kiasi gani atoa mtu? Kulingana kwa kadri ya alivyofanikiwa. Ni sawa eh? Yeah. Sio wingi. Kwa hiyo Mungu hapimi wingi, Mungu anapima percentage. Si ndio? Okay. Kwa mtu anaweza akatoa milioni ikawa ni kidogo kwa Mungu na mtu aliyetoa 200,000. Si ndio? Inaweza ikawa tofauti eh? Yes. Lakini kwa wanadamu unaweza kaona ni milioni ndo nyingi. So, huyu ni mwanangu wangu, huyu ni mwanangu wa kiroho bwana. Akija kuniona kuja na bahasha yenye milioni 5. Mwanangu wa kiroho huyu kabisa. Lakini nyewe wengine mnakuja kusalimia 500,000 500, sio wanangu wa kiroho. No, inategemea mtu ametoa percentage gani ya alicho nacho. Si ndio eh? Yeah. Mungu atazami kama wanadamu wanavyotazama kwamba anaangalia mfuko, anaangalia bahasha ilivyotuna. No, no, no. Mtu anaweza akawa ametoa 200 na ikawa ni best money aliyokuwa nayo. Best. Mtu ameenda kanisani ametoa 200 akatembea kwa miguu. Unamwambiaje sadaka yake ni ndogo? Nilienda kanisa moja zamani na ilikuwa ni mwanzo na mwisho wa kwenda.
Wakati watu wanatoa sadaka, watu wakaanza kujipanga, alafu akaanza kuitwa baba anataka kuwabariki, akaanza wa 500,000. Cheki mwenzangu, nilikuwa na 5,000 yangu, na hiyo 5,000 yenyewe nilikuwa sina kazi, yani nilikuwa nimegongea. Sasa siendi kanisani mikono mitupu. Alafu akapiga tena, na wa 200,000. Akapiga, basi na nyewe 50,000. Nilikuwa sijafikiwa. Kwa sikuja mbele. Kwa kwangu ikapita chombo. Mama yangu Masai. Chombo kilipita. Kilipita. Unajua kwa nini? Sikutoa. Nilienda nikapiga chipsi. Nikala nimfurahie Bwana. Hai, nini nini? Umeishia 50, nasema afika hata 5 basi na mimi. Unajua hapo natafuta kazi, natamani mtu aitwe mbele na awekee mikono. Sikuitwa. Nitakiwa tu na mimi nitoe kawaida. Sasa nitakula. Nikamwambia, "Oya, mwanangu tukutane hapo nani?" Tuligonga chipsi. Na chips hizo ukinunua ya 500 ni chipsi, sio juzi. Chips ya 500 unapewa na mishikaki mitatu. Mshikaki mmoja 100. Maisha si ndo hayo? Unaona? Kwa sababu that was bad. Kwa sababu Mungu haangalii hivyo. Haleluya. No, Mungu percentage ndio anaoangalia. Ndio maana Yesu akasema huyu ametoa vingi kwa sababu akiba yake alikuwa ameikwangua. She didn't have other money. Kwa huwezi ukapima utoaji wa watu kwa kiasi. Sababu percentage ya mtu ya utoaji inaweza ikawa ni kubwa kulingana na hali yake. Sawa eh? Sawa eh? Yeah. Sababu wewe unaweza kuwa umetoa milioni 1 lakini ni asilimia ngapi? 0.001. Mwenzako ametoa asilimia 90 ya alichokuwa nacho lakini haijafika milioni 1. Imeishia 9,000. Kumbe alikuwa na shilingi ngapi? 10,000. Umeelewa eh? Yeah. Kwa hiyo huwezi kuassume how does people give. Kwa Mungu ukiangalia mentality ya Yesu alipokuwa anaangalia kwenye kikapu cha sadaka, he was looking at their percentage. Kwa sababu alikuwa anasema wale walikuwa wanatoa sehemu iliyozidi. Sehemu iliyofanya nini? Iliyozidi, excess money. Pesa ambazo hawakuwa na matumizi nayo. That's not the worship of God. If you give God the excess. Ile ambayo sina matumizi nayo. Kwa sababu giving has to be sacrificed when it's touching your needs. Yaani pale ambapo unapunguza kiasi cha milo kwa sababu ya kutoa, that's sacrifice. Bwana asifiwe. Au unapunguza kiasi cha starehe ili uweze kufanya kitu cha kimungu. Hata sio kutoa tu. Muda wa starehe unaopewa. Unapewa likizo ya kwenda kupumzika, unatumia kwenda kuhubiri. That's sacrifice. Kila mtu anaenda kwenye party. Wewe uko tayari, wewe una wanafunzi unaanza kuwahubiria. That's sacrifice. Ukiwa mwamini unajifunza sacrifice kwenye kila kitu, kwenye resources zako zote. Muda sacrifice. Muda sacrifice. Leisure time sacrifice. Usingizi sacrifice. Kila mtu analala masaa 8. Hey, madaktari wanasema masaa 8. Madaktari hao hawezi kumwambia Elon Musk alale masaa 8. Ila mpendwa katika Kristo umeambiwa lazima ulale masaa 8 kwa ukuaji. Wewe unakuwa kwenda wapi? Kwa ajili ya smooth operation. Ikinikuta nimelala kabla ya saa 7, ujue nilikuwa naumwa. Under ceteris paribus, saa 7 niko macho. You add a bit of sacrifice. Wewe unafikiri Yesu alikuwa hajui sayansi ya kwamba watakiwa ulale usiku, lakini unaona amekesha usiku. Yesu, Jesus, you are not smart medically. You don't have to be smart in everything in this world. Hallelujah. Ana sacrifice. Hallelujah. Unaona Paulo mkesha anafundisha watu na kesho anasafiri. Mkesha mzima, Eutiko akaanguka, akamfufua, akamweka chini, shule iendelee. Kesho anasafiri. Sacrifice, sema sacrifice. Christianity is a sacrificial life. Ukristo ni maisha ya sacrifice. Na unafanya kwa upendo, sio kwa kulazimishwa. Haleluya. Kwa moyo wa kupenda. Sema kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo tunapenda na tunatoa.
Habari za huyo mwanamke kwenye Marko 12:41 hadi 44. Nimeshaeleza habari zake. Habari za huyo mwanamke aliyetoa sehemu ya mwisho aliyokuwa nayo. Marko 12 mstari 41 hadi 44. Haleluya. Kwa hiyo tunatoa kama mwenendo wa upendo. Yes, Kristo ametufundisha hivyo kwa kujitoa mwenyewe. Tunatoa ili kutatua mahitaji ya waamini wengine au kanisa la mahali. Lakini tutatoa kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya kuheshimu kazi zao na kumiti mahitaji yao. Hiyo ndio maana ya utoaji. Nimeenda haraka hiyo eh? Tunatoa kama mwenendo wa upendo. Ni mwenendo wa upendo kwa sababu Kristo ametupenda na sisi tunatoa kwa kupenda. Tunatoa ili kutatua mahitaji ya watu wengine au kanisa la mahali. Mahitaji ya watu wengine au kanisa la mahali. Alafu tunatoa kwa ajili ya wahudumu wa Injili, kwa ajili ya mahitaji yao na kuheshimu kazi yao au kushiriki katika huduma yao. Umeandika mambo mangapi? Matatu. Yote tayari? Narudia tena, tunatoa kama mwenendo wa upendo, au utoaji wetu ni mwenendo wa upendo, sio kama tu, lakini ni mwenendo wa upendo. Utoaji wetu ni mwenendo wa upendo. Our giving is a walk of love. Love walk. Kwa kama utoaji ni mwenendo wa upendo, ina maana utoaji wako unaweza ukapima ukuaji wako wa kiroho pia, si ndio eh? Yeah, you can measure kama unakuwa kiroho kwa namna unavyotoa. Pastor alipokuwa anaongoza maombi hapa akasema, wakati mwingine unapoombea kwa ajili ya ukuaji wa kiroho, angalia sehemu ambazo una changamoto za ukuaji. In fact, mwamini hapaswi kuwa mchoyo, si ndio eh? Sababu uchoyo sio tunda la nini? La Roho. Ina maana kama wewe ni mchoyo, you grow from that. Ukiona mtu amepewa kitu unaumia. Au wewe mwenyewe ukipata vitu na hakikisha umekula mwenyewe. Yaani chakula ni chako mwenyewe, nguo zako mwenyewe, hela zako mwenyewe. Ukitaka kutoa unasikia maumivu. Yaani ukipeleka sadaka kanisani, wakati unaweka unasikia maumivu, inabidi ukue. Sadaka inauma. Kwa sababu unawalea watu ambao hawajakuwa kiroho, lazima waumie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Yeah. Okay, ngoja niwaambie, kumsaidia mtu unayempenda unaumia. Eh? Mtu unayempenda tu kawaida yani. Yaani ukasikia sweetheart wako anapelekwa gerezani kwa sababu anadaiwa 100,000. Utakusanya? Utakusanya? Utagundua hiyo ni hela kidogo. Ila mtu anaweza akakosa 2,000 ya nauli ya kuja kanisani na hawezi kuhangaika kupata. Sema, kwa nini kuja kanisani? Nikosa nauli. What did you do? Sasa nitafanyaje baba? Nililala tu. Kweli? Okay. Wakati huo huo, hapo ni Jumapili, si ndio? Jumapili jioni unaingia kwenye email. Unakuta email ya kwenda wapi? Dodoma kwenye interview. Okay. Wapigie simu waambie wa schedule. Kesho Jumatatu siwezi kuja, sina nini? Nauli. Fanya hivyo tuone. Kwa hivyo watafanya? Hamna. Mtafanya nini? Utatafuta nauli. Itapatikana eh? Ya kuja kanisani inapatikana pia eh? Wakati mwingine wanajiambia, shemeji acha ujinga, tafuta hela uende kanisani. Si ndio eh? Yeah. Kwa nini kwenye mambo ya Mungu tuwe loose? Yaani ikifika kitu cha kimungu, sababu za kufanya ni za ajabu, za kutokufanya vinachekesha. Nilikuwa tu sijisikii kuja kanisani. Ngoja niwaambie ukweli. Leo nilikuwa sijisikii kuja kanisani. Mimi. Si niko hapa? Okay. Wewe haujisikii kwa sababu wewe sio mchungaji. Kwa you are not very committed. If you were committed, utakuja unaposikia na unapojisikia. Mimi jana nimelala mapema, nimetoka kufundisha, mwili umechoka kama nimekandwa. Mpaka nikasema nimpigie mtu akafundishe nini, nikasema no. Ngoja nione kama nitakufa. Niko hapa. Sijafa. Na nafundisha vizuri. Haleluya.
Sio kama unanielewa anachomaanisha. Yeah, I was not feeling good. Huu mwili sio wa kiroho, ni mwili mwili. Ukinichoma sindano nasikia hii inauma. Haleluya. Lakini mtu tu anaweza aka sababu za kuchekesha hajaenda kanisani. You not haujui kusacrifice. You learn to sacrifice. Haleluya. Yeah. Unaacha kulala. Sema lazima niombe, lazima nijifunze, lazima nisome. You learn, una practice. Mwili una utaki, unaupeleka. Zamani wakati najifunza kuutisha mwili, nilikuwa na tabia moja ajabu. Ikifika saa 4 nilikuwa nasikia alarm, natakiwa niamke mezani kukaa kusoma. Alafu ukitaka kuamka wasikia mwili akwambia lala kidogo. Lala kidogo. Au kidogo tu, alarm itazima hiyo. Lala kidogo. Sio kidogo tu, sio issue sana. Wasikia kidogo tu. Unajua nilikuwa nafanyaje? Kuna maneno yangu nilikuwa nimeyatengeneza, nasema, nilale kidogo. Wewe mwili si unataka ulale. Baki hapa, nitaenda mezani. Mwili hauwezi kubaki kitandani, wewe uende mezani. Utakufuata. Unajua kwa nini? Mwili wako bila wewe ni marehemu. Na hautaki kuwa maiti. Kwa hiyo inakwambia, wewe anakuja mwanangu. Tukae mezani wote. Unaamka unaenda. Kwa wakati mwingine unajifunza kutrain your body. Una train akili yako na mwili wako kutoa. Ngoja nikwambie, kwa sababu a natural man, ndio maana lazima tuwe renewed your mind. Natural man ni mchoyo. Mtu kama mwanadamu kwa mazingira tuliyolelewa tuna uchoyo. Kwa hiyo hayo ya automatic unaanza kuenenda kwa roho, unatoa mpaka watu wanasema wow. Unapambana kutoa. Okay. Naturally, unapenda kuomba wewe? Mkesha unapenda eh? Yaani mkesha unaenjoy, nasikia vizuri kama kwenye mkesha. Leo kwenye mkesha, wow! Nasikia mpaka mwili. Naenda kwenye mkesha. Huo wa kwako huo. Huo. Huo unasikia haraka, unasikia raha kwenda kwenye mkesha huo. Unakwambia lala leo. Leo tu. Ebeneza asifanye chochote, lala. Mwili. Alafu nasema hapana. Hapana. Ukienda baadaye unagundua uko kwenye maombi. You learn. Hallelujah. Wajifunza kutii maagizo ya neno la Mungu, kwa sababu maagizo ya Mungu, neno la Mungu yanaweza yasikubaliane na hisia zako, yanaweza yasikubaliane na mwenendo wako na tabia uliozoea. So you do what? You constantly go against the flesh to obey the word of God. Unaendelea siku hadi siku kwenda kinyume na mwili wako, kinyume na mahitaji yako, kulitii neno la Mungu, including eneo la kutoa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa unaamua kabisa kwamba I am going to submit myself to the word of God. Ndio maana tunaombea ukuaji wa kiroho hapa. Ukuaji wa kiroho maana yake nini? Ninaomba kwamba akili yangu na mwenendo wangu walai na neno la Mungu. Nifikiri kama Kristo anavyofikiri, nitende kama Kristo anavyotenda. Ina make sense, eh? That's spiritual growth. That's spiritual growth. Na ngoja niwaambie, ndio maana watumishi wengine walipogundua hamkui kiroho kwa haraka, wakaanza kwa manipulate. Toa ubarikiwe. Kuna milango ifunguke mpaka utoe. Hallelujah. Wanasema yeah, ina make sense. Dada moja alitoa hela ili apate mume, alafu akupata. Miaka inaenda, mtumishi rudishie hela yangu. Kiendacho kwa mganga. Hallelujah. Tunaelewana eh? Lakini ngoja nikwambie, hakuna mtu mtoaji mzuri kama yuko ana freedom ya utoaji, hafungwi na hofu yoyote. Halo? Hafungwi na hofu yoyote. Kwa ni afadhali uombe ukue kiroho ili utoe out of love even any amount bila kuwa na hofu yoyote. Ngoja niwaambie ukweli tu, hautoi ili usiende jehanamu. No. Unaweza ukawa mchoyo na ukaenda jehanamu, na ukaenda kwa Baba, na ukaenda mbinguni. Actually wewe ni raia wa mbinguni tayari. Si ndio? Na unaweza ukawa raia wa mbinguni mchoyo. Sawa? Ndio maana kuna ukuaji wa nini? Wa kiroho. Wangapi wako tayari kujiombea ukuaji wa kiroho kwenye hilo eneo? Nilikuwa natafuta wachoyo ni wakina nani shajua. Kwa hiyo endeleeni kuomba kwa ajili wa kiroho. Haleluya. Tumeelewana eh? Yeah. Hamkutegemea itakuja hivyo.
Mtegemea niseme wachoyo nyosheni mikono? Hapana, nitaka nijue wangapi wanaona wanahitaji kukua kiroho kwenye eneo la utoaji, mkanyoosha, nikajua nyie ndio mnaosumbua kwenye utoaji. Sasa mimi sisomagi majina yanayotoa, kwa hiyo nishajua, ninaendelea kuwaombea. Lakini kiukweli, kwa sababu tunamtazama Kristo, tunajiangalia na Mungu, tunajiangalia kwenye kioo ambacho na reflect tulivyo navyo katika Kristo, mwenendo wetu utakuwa utaathiriwa na tutaanza kuzaa matunda kwenye hilo eneo. It won't be hard for us to give. We give out of love. Tutatoa kwa kupenda. Tutasupport kazi ya Mungu. Tutasupport huduma ya Mungu. Tutatoa kumheshimu Mungu. Kwa katikati ya utoaji wetu tutakuwa serious kama sehemu ya heshima na ibada yetu kwa Mungu. Tusimame.